يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله مؤلف الفطر على غير مثال سبق، ومصرف القدر بمشيئته في كل ما خلق، ومكلف عيادته من عقل من بريته ونطق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له موقنا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ببوالغ الحكم مبينا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، وخذوا من باقي رجب لأنفسكم قبل انصرامها، لأن رجب شهر عظمه الله، وهو شهر الله الأصم. ولا تجعلوا غرور آمالكم حاجزا بينكم وبين آجالكم، واعلموا أن من أعظم الآفات حب الجاه والمال، لأنهم يؤديان إلى الكبر، وأنه مذموم، والمتكبر بغيض إلى الله تعالى. وقال لنا صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من في قلبه مثقال ذرة من كبر. إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام. Twamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mwenye kuweka nyendo za ulimwengu na walimwengu wake kwa namna ya pekee. Kila kitu chenda kwa sawa sawa. Usiku waingia, mtana watoka, jua latokeza na latwa, mwezi kadhalika watokeza na waghibu pasi na kugongana, kama alivyosema ndani ya Qur'an, ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Mola alomwamrisha mwanadamu kujiingiza katika taa na ibada, na akamuonya kila lenye maslaha naye akamwamrisha alifuate, na kila lenye madhara akamwamrisha aliepuke. Kama Mola kutuamrisha kuoana ili wapatikane dhuria, yani vijana wenye kuendesha umma mbele. Sio watu kuoana kwa sababu ya starehe tu, bali asli ya ndoa imehimizwa sababu wapatikane dhuria wengi, kama alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umam yawm alqiyama, yani owaneni mtakuwa wengi, hakika mimi nitajifakhiri kwa wingi wenu siku ya Kiyama. Sio leo watu kuoana, mke akipata mimba wakawa watafuta kuitoa ati kwa kuchelea gharama za maisha, na ilhali Mwenyezi Mungu ashatwambia kuwa nahnu narzuquhum wa iyyakum, yani sisi, ili yeye Mwenyezi Mungu asema tutawaruzuku wao na nyinyi, maana wao watoto na nyinyi wazazi. Wazazi ni sababu tu, Razik ni yeye Mwenyezi Mungu mwenye kuruzuku kila kiumbe.
Mola ambaye hupitisha kadari yake kwa kila alichokiumba. Dhaifu na mwenye nguvu wote wanaemeka na wateseka. Mnyonge unyonge wake hamzuilii kuneemeka, na huyo mwenye nguvu nguvu zake hazimwepushii mateso. Basi kwa kulijua hili pekee lamtosha mtu kurudi na kuingia katika taa na kujibidiisha kufanya khairat katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, shahrullahil asam. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Na ghururi za kilimwengu katika makazi na mengineo kuwa ni pingamizi zenye kutupinga kufanya taa ya Mola wetu, kwani ajali haiko mbali, kama tulivyoambiwa kuwa ish ma ishta fa innaka mayyitun wahbab man ahbabta fa innaka mufariquhu, yani ishi utakavyoishi kisha huna budi na kufa, na mpende umpendaye lakini huna budi mutafarikiana, yani mmoja wenu atakufa au nyote wawili. Kuwa haikuwa Sayyidina Nuh alayhi salam aloishi miaka 950 kama Qur'ani ilivyotuambia kuwa walabitha fi qaumihi alfa sanatin illa 50 ama. Na alipokuja Sayyidina Israil alayhi salam kumtoa roho yake, alimuuliza, je, umeonaje dunia uliokaa miaka 950? Akamjibu kuwa nimeona kama nyumba yenye milango miwili, nimeingia mlango wa mbele na natoka mlango wa nyuma. Basi ikiwa miaka 950 kwa mtume kama huyo mtukufu haikuwa ni chochote, fakaifa sisi tunaoishi miaka 50 na mpaka 60 au 70? Basi ndugu zangu ni Waislamu, yafaa turudini kwa Mola wetu na tuyafuate aliyotuamrisha yalo mema na tujiepushe alitukataza yalo maovu. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuambia, la yadkhulul janna man fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, yani hataingia peponi ambaye ana uzani hata wa kadri ya mfano wa tungu, mwenye sifa ya kibri moyoni mwake. Yatufahamisha hadithi hii kuwa Islamu hafai kujiona ni bora kuliko mwenziwe hata kwa kidogo. Basi Allah Allah, ndugu zanguni, tushikameni na Qur'ani yetu tukufu na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tunyokewe na ulimwengu wetu na akhira yetu, na tuzidisheni ibada kwenye mwezi huu wa Rajab na miezi yanayokuja insha Allah. Mola tuepushe na sifa ya kibri na tutie imani, tushikamane na dini yetu. Masala ya ndugu zetu wa Palestine leo ishapita zaidi ya siku 110. Jana Alhamisi na juzi siku ya Jumatano, ndugu zetu 200 wameuliwa. Ulimwengu umekaa kimya kupitia Umoja wa Mataifa, lakini kutuonyesha sisi Waislamu kwamba roho zetu na damu zetu hazina maana. Angalia ndugu zetu Wahuthi toka Yemen walipoamua kujaribu kwa njia ya kuzuia vita, wakasema ya kwamba meli zisipite mpaka vita vizuiliwe. Lakini dola zaidi ya 16 kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya mali yao, kwa sababu ya kontena zao, wameweza kuungana zaidi ya nchi 16 ili kwenda kupigana na Houthi, ili zile meli ziweze kupita kwa sababu ya biashara. Lakini kwa sababu ya ndugu zetu wa Palestine, Siku 110 na ziada, hakuna nchi ambayo iliyosema watasimama ili vita viweze kuzuiliwa na Umoja wa Mataifa, kwa sababu ya kura za veto nchi moja ikaweza kuzuia fikra ambayo ya kuzuia vita. Ulama na shekhe aliyoko Yemen ameleta taarifa ya kwamba sote Waislamu kuanzia leo, ameomba Waislamu wote ambao hatuna uwezo wa kuwasaidia ila kwa Qur'ani na dua na njia za sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ombi lake shekhe huyu aisema ya kwamba waomba Waislamu ulimwenguni kuanzia leo wasome aya 2 kwenye Suratul Baqara, aya ya 26 na aya ya 27. Narejelea Suratul Baqara aya 2, aya ya 26 na aya ya 27. Akaomba tena tusome kwenye Surat Yusuf aya 3, aya ya 85, aya ya 86 na aya ya 88. Surat Yusuf aya ya 85, aya ya 86 na aya ya 88. Na kila baada ya swala tulete astaghfirullah alazim mara 3 na tulete hasbunallah wa ni'mal wakil mara 7. Tutumai ikiwa tuna uwezo wa kwenda kuwasaidia ndugu zetu kwa kimili na kwa kimali, basi hili ombi tulioombwa na shekhe kwa sani zetu, tuhakikisheni kwamba kadri tutakavyoweza tuweze kuzileta hizi aya na adhkar insha Allah. Mola tuonyeshe haki tuifuate na tuonyeshe batil tuepuke. Mola tujalie wenye kusikiza waadhi tukaofuata, na tujalie tufuate Qur'an na hadithi kamilifu. Mola atupoze na awapoze wagonjwa wetu, na kila mwenye haja amtimizie haja zake, na kila mwenye dhiki amuondoshe dhiki zake. Ewe Mola, tukuomba utuletee amani na utulivu kwenye nchi yetu na hususan kwenye nchi ya Palestine na ndugu zetu waliko huko. Ewe Mola, kwa kuwa wewe ni amani na hakika amani kutoka kwako na yarudi kwako, ya Rab, tupe maisha ya amani na kupendana na kusaidiana, na hususan ndugu zetu wa Palestine, iwe ndugu kwa ndugu, jirani kwa jirani, na tuondoshe chuki na fitna baina yetu, na hususan ndugu zetu wa Kiislamu na nchi za Kiislamu waondoshe chuki baina yao, na utupe nusra yako na ulinzi wako ya Rab. Ewe Mola, tukuomba tukabalie dua yetu kama vile ulivyoitakabali dua ya mtume wako Nabii Ibrahim alayhi salam alipoomba amani kwenye mji wa Makka. Ya Rahman ya Rahim ya Salam, twakuomba tujalie rehma na amani kwenye majumba yetu na hususan ndugu zetu wa Palestine. Ya Ghaffar, tusamehe madhambi yetu na ndugu zetu wa Palestine, madhambi madogo na makubwa, ya siri na ya dhahir, ya zamani na ya sasa, tuyajuayo na tusoyajua. Ya Rab, tusamehe sisi na wazazi wetu. Ya Razzaq, tujalie riziki za halali zilizo karibu na zilizo mbali, zilizoko juu na zilizoko chini. Ewe Mola, tukuomba uongoze watoto wetu na watoto wa Palestine, na tukuomba utulie baraka zako kwenye majumba na makazi yetu, na tujalie tupate husnul khatima. Amin. Naf'ana Allahu bil ayati wadh-dhikril hakim. Innahu ta'ala jawadun malikun barru raufur rahim. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wa ansur برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر، اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين عدد ما أحاط به علمك واحصاه كتابك، وعلى آله وأصحابه ومن نصره إلى يوم الدين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى أدي سبطين الأمجدين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله عنها، وعلى عمي المعظمين عند الله والناس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله عنهما، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، وإلى التابعين وتابع التابعين والأئمة الأربعة المجتهدين في الدين والأولياء الكاملين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وهدنا سبل السلام. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. Dua ya ndugu zetu Palestine. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din waj'al hadha al-balada aminan mutma'innan wa sa'ira biladil muslimin. Allahumma aslih ahwal al-muslimin fi kulli makan. Allahumma aslih hal ikhwanina wa ahlina fi Palestine. Allahumma amin rawatihim. Allahumma qin dima'ahum washfi mardahum wa taqabbal shuhada'ahum. Allahumma ansur ikhwana al-mujahidin fi Palestine. Allahumma intasir lahum min al-yahud al-muhtallin al-ghasibin. Allahumma kun lahum mu'inan wa nasiran wa muayyidan wa dhahira. Allahumma tahhir al-masjid al-aqsa min al-yahud al-muhtallin al-ghasibin. Allahumma ihfaz al-masjid al-aqsa. Allahumma ij'al shamikhan azizan ila yawm al-qiyamah bifadlika wa judika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi ta'ala a'la wa aula wa azza wa jal wa tam wa ham wa akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Alhamdulillah.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين.